Prayer the ninth hour. And a certain man lame from his mother's womb was carried, whom they laid daily at the gate of the temple, which is called Beautiful, to ask alms of those who entered the temple. Who seeing Peter and John about to go into the temple, asked for alms. 4, and fixing his eyes on him with John, Peter said, "Look at us." Verse number 5. So he gave them his attention, expecting to receive something from them. Then Peter said, "Silver and gold we do not have, but what I do have I give unto you. In the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk." And he took him by the right hand, lifted him up, and immediately his feet and ankle bones received strength. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya siku ya leo. Utatubariki tuingiapo na tutokapo. Utambariki yote ambaye anatupata, whether anatupata sasa hivi moja kwa moja au labda atatupata baadaye. Neema yako ikawashukia watu wako. Zipokee sifa asubuhi saa 6, jioni hata na usiku kucha. Baba, wabariki wanafunzi, wabariki wanafunzi, wabariki wanafunzi, wabariki wanafunzi, wabariki wanafunzi. Na ndio tunataka kuchukua dakika moja, ombea mwanafunzi ambaye anakuhusu somewhere in the name of Jesus Christ. Awe yako boarding, awe yako in the country, awe yako abroad, awe yako kwenye shule ya chekechea, awe university, mwanafunzi fulani, mwanafunzi fulani, chukua dakika moja, muombee, mfunike na damu ya Yesu Kristo. Tuma Roho Mtakatifu akaweze kumkalia. Nena mambo mazuri yakamtendekee. Tangaza ulinzi wa Bwana juu ya maisha yake. Tangaza divine provision. Tangaza wema wa Bwana uwe juu yake. Ombea mwanafunzi, ombea mwanafunzi, ombea mwanafunzi, ya kwamba mitego waliotegewa na shetani yote ikashike mashetani wenyewe, magonjwa yakae mbali na mwanafunzi, mambo yoyote ya kuhuzunisha, mambo yoyote ya kukatiza roho, mambo yoyote ya kuvunja moyo isije ikamtendekea huyo mwanafunzi. Muombe, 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 muombe by the blood of Jesus Christ, whether they are in the country, whether they are abroad, wherever that student, wherever that pupil, wherever that candidate is, where they could be, let the grace, the power, and the glory of God come down upon them. Father, we cushion them against all evil. We shield them by your power. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba, yeyote ambaye unamuongoza akaitoe dhabihu na sadaka, akishikanisha maombi ya mwanafunzi na hiyo dhabihu, as they do it, have your way in their lives. We give you praise, glory, and adoration in Jesus' precious name we pray and believe. Amen. Hey!
Asante Yesu, asante Bwana. Thank you, Jesus. Asante Bwana, asante Yesu. Bless you in the mighty name of Jesus. We bless you, Holy Spirit. Thank you, Father. We appreciate you for what you have done for us. Thank you, Lord. We bless you, Lord. We give all the glory, give all the honor. We say thank you this afternoon. We say thank you for what you have done for us. We thank you, Lord. We give all the glory, give all the honor.
Surely goodness and mercy shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord
forever and ever. Amen.
Matendo ya Mitume chapter number 3. Kuna mtu aliyekuwa anakaa kwenye mlango wa hekalu na alikuwa anatarajia Petro na Yohana watampatia hela kama vile alikuwa amezoea. Wakati walifika mahali pale, Petro akamwambia, fedha na dhahabu hatuna. Akashindwa, kama hamna fedha na dhahabu, kingine kipi mnaweza mkaofa? Wakamwambia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, inuka na utembee. Wakamshika mkono, wakamnyanyua na akasimama. Yeye alikuwa anatarajia pesa, lakini akapata zaidi ya pesa. Wakati alisikia fedha na dhahabu hatuna, ni kama kuna disappointment ilitaka kumuingia. Kumbe anaenda kupata zaidi ya matarajio yake. Alitarajia pesa, lakini alipata miguu na akatembea tena, akaingia ndani ya hekalu na alikuwa haingiangi tena, akaonekana akikimbia kwa madhabahu. And it was a very strange phenomenon. Yeye alitaka pesa, akapata zaidi ya matarajio yake. Tunaenda kumwamini Bwana akupatie zaidi ya matarajio yako, anipatie zaidi ya matarajio yangu. Sitaki nifafanue zaidi, ni kwa maana sio ibada ya kuhubiri. Hii ni ibada iliyo na muundo wa kiunabii. Kama ni kuhubiri, kuna mambo ya kuexpress na kujaribu kupeana details, lakini ya unabii hainanga hiyo. Ya unabii unapewa laini, na laini inasema Bwana atatenda zaidi ya matarajio yako. Kama ni kupambana na maadui, atapambana nao zaidi ya matarajio.
Amen.
Kama ni kuprovide, ataprovide zaidi ya matarajio. Kama ni kuponya, ataponya zaidi ya matarajio. Whatever God is about to do for you and for me is going to be far way ahead of our expectations, and it shall be better than what we had envisaged or envisioned. Kile ambacho ulitarajia, Mungu atakupa zaidi ya kile ulichotarajia. Alitarajia apewe pesa, akaambiwa fedha na dhahabu hatuna, akaambiwa tulicho nacho ndicho tutakupa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama na miguu yako na uende. Na akasimama akainuliwa. Sasa labda akitoa ushuhuda alikuwa anasema, waliponiambia hawana fedha na dhahabu, I felt so bad. I didn't know that something good was in the pipeline. Yani kuna mtu unanipata dakika hii, whatever you had expected ni kama haiko, lakini Bwana anasema what is there for you is bigger and better and sweeter than what you had anticipated. If you believe it, inuka na miguu yako, punga mikono angani. Father, in the mighty name of Jesus Christ, zaidi ya matarajio, zaidi ya matarajio, zaidi ya matarajio, zaidi ya matarajio, zaidi ya our expectations, zaidi ya matarajio, zaidi ya matarajio. Huyo dada zaidi ya matarajio, huyo brother zaidi ya matarajio. Whatever God is doing for you ni zaidi ya matarajio, zaidi ya matarajio yako, zaidi ya matarajio yako. Hata kama hapo katikati kunaweza kuwa na kwasi or seemingly disappointment, Bwana anasema ni zaidi ya matarajio yako. Aliposikia fedha na dhahabu hatuna, Ni kama alikuwa disappointed kiasi, kama vile wewe umekuwa disappointed kiasi, but it was meant to be for a short time. Baada ya hapo, zaidi ya matarajio yako, zaidi ya matarajio yangu, wave your hands in the air, zaidi ya matarajio yako, zaidi ya matarajio yangu, zaidi ya matarajio, zaidi ya our expectations, zaidi, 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 zaidi ya matarajio yako, zaidi ya matarajio yangu, zaidi ya our expectations, zaidi, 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 zaidi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba na huyu brother, ninaomba na huyu sister, ninamwambia kama yule kilema wa Matendo chapter number 3 aliyekuwa anatarajia fedha lakini akapewa zaidi. Hivyo ndivyo unamtendea huyu brother, hivyo ndivyo unamtendea huyu sister, zaidi ya matarajio yako. Vile Bwana atakavyopambana na adui, sio vile unavyotarajia, itakuwa ni zaidi ya matarajio yako. Vile Bwana atakavyo provide ni zaidi ya matarajio yako. Vile Bwana atakavyoponya ni zaidi ya matarajio yako. Vile Bwana anakupatia victory ni zaidi ya matarajio yako. Vile Bwana atakavyokutumia ni zaidi ya matarajio yako. Vile Bwana atakavyojidhihirisha ni zaidi ya matarajio yako. Vile shetani atakavyobuburushwa ni zaidi ya matarajio yako. Vile Bwana anakupatia nyumba ni zaidi ya matarajio yako. Vile Bwana anatendea mwanao ni zaidi ya matarajio yako. Vile Bwana anakusaidia kwa kesi ni zaidi ya matarajio yako. Yale mambo yatakayotendeka in your family ni zaidi ya matarajio yako. My brother and my sister, zaidi ya matarajio yako, zaidi ya matarajio yako, zaidi ya matarajio yako, zaidi ya matarajio yako. Ninarelease, nina discharge, nina dispense victory ya Bwana into your life, zaidi ya matarajio yako. Huyo kilema wa Matendo chapter number 3 aliweza kupokea zaidi ya matarajio yake kwa jina la Yesu Kristo, na kwa nguvu za damu ya Yesu Kristo, na kwa kutembea kwa Roho Mtakatifu, na kwa nguvu za injili ya milele, ninayafungulia ninayafungulia mafungu ya baraka, ninayafungulia mafungu ya baraka zaidi ya matarajio yako. Lepri taitatata evededebozia tatami etami papiata etami pabida etami pabida etami pabida etami pabida, zaidi ya matarajio yako, zaidi, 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 zaidi. Everybody anaomba, wewe peke yako ndio unanyamaza. Everybody is in prayer. Kwa nyumba, barabarani, kanisani, everybody is in prayer. Lepredeitepesha uko na microphone. Everybody is in prayer. Everybody is in prayer.
Labayanda,
Everybody is in prayer.
Makanta Labayanda, Kanta Labayanda,
Everybody is in prayer.
More than my expectations, oh God, in the mighty name of Jesus Christ.
Sentidilia Makanta Bakanda, Raka Santa Labayanda, Rikiti Dilia Makanta, Lakabakanda Yabayanta, Rikibia Nakata, Labakaya Salabayanda, Rikiti Dilia Makanta Labayanda, Sakala Bayanta Labayanda, Rikiti Dilia Makanta Bayanda, Nakalabayanta Tabayada, Ribe Alabayanta, Sata Labayanda, Miti Diliama, Rakata Dabaya La Yende, Makanta Labaya Makanda, Rada Bada Dabayanda, Rikiti Dilia Makanta Dabayanda, Rakata Dalabakanta, Siti Dilia Makanta, Labakanda Yalabata, Sintilia Makanta Labayanda, Rada Yabayanda Laya.
This afternoon, Lord Almighty, I want to praise you and I worship you because, Lord, I am receiving more than I expected in the mighty name of Jesus Christ. Where I thought there would be disappointment, Lord, you have turned it around to give me more than expectations, oh God, in the mighty name of Jesus Christ. Bwana wa mabwana, Mungu wa majeshi, I worship you and I praise you for more than expectations that I had, oh God, in the name of Jesus Christ. Instead of disappointment, oh God, you have turned it around in the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit. This afternoon, oh God, I cry with gratitude.
Unaenda kwa magoti dakika moja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, magotini tunashuka kukuambia ni asante kwa sababu zaidi ya matarajio yetu Ndio unatutendea. Magotini tunakunyenyekea, magotini tunakuambia unastahili, magotini tunakosa maneno ya kutosha ya kujieleza. Kristo umetunenea ya kwamba zaidi ya matarajio yetu unatenda maajabu. Mtu akitafuta kazi na biashara na mradi na contract ya kiwango fulani cha pesa fulani, unaenda kuwazuzua na kuwafanya kustaajabu, kwa maana ile unapeana ni zaidi ya matarajio yetu, zaidi ya matarajio. My brother, my sister, ukiwa nyumbani or wherever you are, zaidi ya matarajio ndiyo Bwana anatenda. Above your expectation, beyond your projection is what God is delivering into your life. Kuna wale wanatarajia marks fulani, Bwana atapeana zaidi ya hizo. Kuna wale wanatarajia shule au university fulani, Bwana atapeana zaidi ya hiyo. Kwa magoti, we just want to worship God ambaye amenena na backing ya maandiko. We just want to love him, worship him, praise him, exalt him, adore him. Chukua tu dakika moja kwa maombi, kwa magoti, just speak something to God. Chukua tu dakika moja, please. Just 1 minute, just 1 minute. Say something to God. Say something to God. Something to God. He's your maker. He's your deliverer. He's your king. He's your pavilion. He's your tower. He's your daily bread. He's your satisfaction. He's your peace. He's your righteousness. He's your strength. He's your strong tower. He's your fortress. He's your shield. He's everything. He's your life. Fapraha saigai, goki pakantriga, zome mater gade, tefino fefene fer, jabe jabanda, kashikak fagagavgade, tenche peifor, taragana makaitarea. Unanena na Bwana vile anavyokuongoza, unanena naye kwa maana amenena ya kwamba ni zaidi ya matarajio, zaidi ya matarajio. Kama shetani alikuvuruga zaidi ya vile ungefikiria, na Mungu naye anaenda kukukumbuka na kukubariki zaidi ya vile ungefikiria na kutarajia. Kama shetani alivuka mipaka akikuvuruga, naye Mungu anavuka mipaka akikukumbuka na akikurestore. Petefri taipash zebi soch fapakata dagdanena honchia saida siachashana vade kompa vikefeter nata kaigange. Unaweza ukainuka, uweke mikono yako miwili juu. Watenda kazi, peaneni bahasha kwa watu wakiwa wamesimama. Inaitwa sadaka ya kujishikanisha na ujumbe wa zaidi ya matarajio yangu. Faprahasaiyenga leketekeyebe foftata. Zaidi ya yote tubaki kuwa Mungu.
Alfa na Omega, ubadiliki kamwe. Zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, ubadiliki kamwe.
Zaidi ya yote,
zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, ubadiliki kamwe.
Zaidi ya yote,
zaidi ya yote Utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, ubadiliki kamwe.
Zaidi ya yote,
zaidi ya yote, utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, ubadiliki kamwe.
Nani atakayesema zaidi ya matarajio yangu?
Zaidi ya matarajio yangu
ndiyo Bwana ananitendea.
Ndiyo Bwana ananitendea.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Zaidi ya matarajio yangu.
Zaidi ya matarajio yangu.
Rudia tena.
Zaidi ya matarajio yangu.
Kwa sauti.
Zaidi ya matarajio yangu.
Endelea.
Zaidi ya matarajio yangu.
Pesa.
Zaidi ya matarajio yangu.
Kazi.
Zaidi ya matarajio yangu.
Urembo.
Zaidi ya matarajio yangu.
Mauzo.
Zaidi ya matarajio yangu.
Safari nzuri.
Zaidi ya matarajio yangu.
Masomo.
Zaidi ya matarajio yangu.
Marks.
Zaidi ya matarajio yangu.
Success.
Zaidi ya matarajio yangu.
Favor.
Zaidi ya matarajio yangu.
Extension.
Zaidi ya matarajio yangu.
Baraka.
Zaidi ya matarajio yangu.
Gari.
Zaidi ya matarajio yangu.
Property.
Zaidi ya matarajio yangu.
Commission.
Zaidi ya matarajio yangu.
Selection.
Zaidi ya matarajio yangu.
Appointment.
Zaidi ya matarajio yangu.
Confirmation.
Zaidi ya matarajio yangu.
Speed.
Zaidi ya matarajio yangu.
Speed.
Zaidi ya matarajio yangu.
Kushindwa kwa adui.
Zaidi ya matarajio yangu.
Kushindwa kwa adui.
Zaidi ya matarajio yangu.
Mimi kuishi miaka mingi.
Zaidi ya matarajio yangu.
Mimi kuishi miaka mingi.
Zaidi ya matarajio yangu.
Property.
Zaidi ya matarajio yangu.
Sikusikii.
Zaidi ya matarajio yangu.
Sikusikii.
Zaidi ya matarajio yangu.
Kwa mambo ya kuhubiri.
Zaidi ya matarajio yangu.
Kwa mambo ya kuhudumu.
Zaidi ya matarajio yangu.
Size ya kanisa.
Zaidi ya matarajio yangu.
Neema za Bwana juu yako.
Zaidi ya matarajio yangu.
Hekima ya watoto.
Zaidi ya matarajio yangu.
Breakthrough ya member of the family.
Zaidi ya matarajio yangu.
Mipangilio ya harusi.
Zaidi ya matarajio yangu.
Sikusikii.
Zaidi ya matarajio yangu.
Uponyaji.
Zaidi ya matarajio yangu.
Ishara na miujiza.
Zaidi ya matarajio yangu.
Kwa kampuni yako.
Zaidi ya matarajio yangu.
Whatever God is doing for you.
Zaidi ya matarajio yangu.
Sija kusikia.
Zaidi ya matarajio yangu.
Louder than that.
Zaidi ya matarajio yangu.
Louder, louder.
Zaidi ya matarajio yangu.
Again.
Zaidi ya matarajio yangu.
One more time.
Zaidi ya matarajio yangu.
Weka mikono juu ukiweza. Baba, katika jina la Yesu Kristo, I want to thank you because of this brother and this sister under the sound of my voice. Anapokutolea zaidi ya matarajio ya kwake, ndivyo unavyomtendea. Baba, tusamehe dhambi. Kila mtu sema, Bwana Yesu niokoe.
Bwana Yesu niokoe.
Nisamehe dhambi.
Nisamehe dhambi.
Nioshe kwa damu yako.
Nioshe kwa damu yako.
Andika jina langu.
Andika jina langu Kwa kitabu cha uzima.
kwa kitabu cha uzima. Nisamehe.
Nisamehe Zaidi ya matarajio yangu.
zaidi ya matarajio yangu. Unihuishe.
Unihuishe Zaidi ya matarajio yangu.
zaidi ya matarajio yangu. Furaha ya wokovu.
Furaha ya wokovu.
Zaidi ya matarajio yangu.
Zaidi ya matarajio yangu.
Ujasiri.
Ujasiri.
Zaidi ya matarajio yangu.
Zaidi ya matarajio yangu.
Uniokoe.
Uniokoe.
Zaidi ya matarajio yangu.
Zaidi ya matarajio yangu.
Unitangulie.
Unitangulie.
Zaidi ya matarajio yangu.
Zaidi ya matarajio yangu.
Unifungulie.
Unifungulie.
Zaidi ya matarajio yangu.
Zaidi ya matarajio yangu.
Milango ya baraka.
Milango ya baraka.
Zaidi ya matarajio yangu.
Zaidi ya matarajio yangu.
I praise you.
I praise you
and I honor you.
And I honor you.
In Jesus' name we pray.
In Jesus' name we pray.
Amen.
Amen.
Surely
goodness and mercy shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen.
And our Father
who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from the evil one. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen.
Utukufu na sifa Bwana
ni zako Yahweh, ni zako usiyeshindwa. Utukufu na heshima Bwana ni zako Yahweh, ni zako usiyeshindwa. Utukufu na heshima Bwana ni zako Yahweh, ni zako usiyeshindwa.
Utukufu,
utukufu na